These are monkeys. Ni msitu tu wamebadilisha, wameenda kwa msitu different, but the character is the same. Hakuna we want new leaders, we want the representative of the Gen Zs. What the Gen Zs were fighting for during the finance bill is not represented anywhere, either in the government or in the opposition. Tukiangalia hiyo muungano yao yote, wao wamekaa umwangalia kuna face ya Gen Z hapo. Ile mambo Gen Z walikuwa wanapigania iko, kuna mtu ambaye anaongelea kitu kama hiyo. They're just talking about one term president, and that cannot be the agenda that Kenyans. Ladies and gentlemen, my name is Simba, the grounds spokesman, na niko hapa nataka kuongelea the yesterday's meeting at Wamunyoro. Tuliona kuwa viongozi tofauti waliweza kuzungumza pale, lakini tukiangalia hakuna face ama representation ya Gen Z pale kwenye ule mkutano ambao ulikuwa pale Wamunyoro jana. Tukiangalia hawa watu opposition, agenda yao ni moja tu, to make Ruto a one term president, and that cannot be a solution to Kenyans. Kenyans need solutions. Kama wanasema kama hii SHA haifanyi kazi, tuambieni nyinyi kama opposition what can be done by this government to make sure that SHA is working. Kama ni mambo na education haiendi vizuri, tuambieni zile solution mnaweza offer. Raila akiwa opposition, nakumbuka vizuri sana, alikuwa ana offer solution to the government and advise government, this is what you can do to improve on a certain matter. Lakini hawa opposition people agenda yao ni moja tu. Ile mkutano wote ilikuwa more than 3 hours, but agenda yao ilikuwa moja tu, to make Ruto a one term president. And we as Kenyans, mimi kama sauti ya ground ama mtu ambaye ni kwa ground, the ground spokesman, naangalia Wakenya wengi wanataka kuangalia ni solutions gani ambayo Wakenya wanaweza opposition inaweza toa kwa the government. Hatuwezi kukaa tungojee mpaka 2027. Tukiangalia Matiang'i aliweza kuzungumza pale, hakuweza kukashifu hata mtu, hakuweza kutukana Ruto, lakini tukiangalia speech ya Gachagua ilikuwa ni insult to the president of the Republic of Kenya. Alikuwa anashinda akitukana Ruto to the extent ya kuweza kumthreaten kwa asijaribu kanyaga mlima Kenya, atapanga vijana waweze kumtukana. So is that the agenda that Kenyans want really? That's not the agendas. Kenyans wanataka kuangalia solution before tufike 2027. Kenyans hawezi kaa njaa mpaka 2027 ndio waweze kupata solutions. Kama opposition saizi wanajiita ni wao ndio opposition leader saizi, wakuja watuambie solutions ambazo wako nazo ni alternative solutions ambazo wanaweza saidia government ama wanaweza saidia either through nini kama hata kuna issue wanaweza even kotini tu through legal way waweze kuona Wakenya watasaidika vipi. You cannot be telling us you have one agenda to make Ruto one term president, yet you are not doing anything to help the common mwananchi. Mwananchi wa kawaida anaumia mpaka sasa hivi. Tutakaa tungojea mpaka 2027. Haya, sasa hivi tuko 2025, tungojee 2026, tungojee 2027. Mwananchi wa kawaida sasa atakuwa ameshakufa na njaa. They should come up with solutions. Hii mambo ya kutuambia agenda yao ni moja tu ya one term president is not going to work. It's not going to work at all. So Kenyans need good solutions. Haya, Gen Z walikuwa wanafightia accountability, good governance, mambo na corruption. Nikiangalia ile coalition ambayo iko pale, sioni kama naona ina represent what the Gen Z were fighting against. Gen Z walikuwa na fight against corruption. Linturi is implicated in the corruption scandal, mambo na mbolea. Gachagua is implicated in corruption scandals. Maybe mtu kama Kalonzo anasema maybe hana scandal ya corruption. Only Kalonzo Musyoka. But I know they are not even going to give Kalonzo a chance to stand as their coalition president. Gachagua is interested in the presidency in 2027. Na hii ni game tu anachezea Kalonzo, anamchezea kumzungusha kumzungusha, but at the end of the day they are going to make Gachagua the president ama Fred Matiang'i. I can tell you for free. Hii ni game tu anafanya. Tukiangalia watu wote wako na scandals za corruption. Tukiangalia watu wote wako na mambo issues na Wakenya. Kuna zile vitu ambazo walifanyiwa Kenya ambazo si nzuri. Hawa like I can just say these are monkeys. Ni msitu tu wamebadilisha, wameenda kwa msitu different, but the character is the same. Hakuna we want new leaders, we want the representative of the Gen Zs. What the Gen Zs were fighting for during the finance bill is not represented anywhere, either in the government or in the opposition. Tukiangalia hiyo muungano yao yote, wao wamekaa umwangalia kuna face ya Gen Z hapo. Ile mambo Gen Z walikuwa wanapigania iko, kuna mtu ambaye anaongelea kitu kama hiyo. They're just talking about one term president, and that cannot be the agenda that Kenyans want. Kenyans want to see how the economy is going to thrive. Kenyans want to see the economy yao, zile mwananchi wa kawaida wa chini anapata chakula yake kwa meza. Kenyans want to see kuwa security yao iko imepewa kipaumbele. Kenyans want to see kuwa wanafunzi wa university wanaenda shule bila wasiwasi.
Hizo ndio vitu ambazo Wakenya wanataka kuangalia, but the opposition is not talking about them. They're just talking about making Ruto a one-term president. That cannot be the agenda that Kenyans want. So I want to call on the opposition to move with the speed and provide solution to Kenyans, just the same way Raila used to do wakati ambaye alikuwa opposition, ile wakati wa Kibaki, ile wakati wa Uhuru, alijiunga na Uhuru akaprovide solution. Tuliona maendeleo ilifanyika hii nchi, kulikuwa na peace and stability, but right now we don't have peace and stability in this country. Tumeona kule Kilgoris, watu wangapi wameuliwa pale Kilgoris. Hakuna peace kwa hii nchi. So the opposition should help the government to create stability in this country. Without political stability, there's nothing that can be, we cannot prosper as a nation. So that's my request to the opposition. Mwache hii mambo ya kutuambia hapa ati mnataka ku make Ruto a one term president. That cannot be agenda to Kenyans.
So maybe tukienda kumalizia, maybe kwa ile timu ambayo uliona hapo jana wa Munyoro, maybe kuna possibility ya kuweza kumtoa rais wetu William Samoei Ruto kwenye kiti mnamo mwaka wa 2027, ama wewe kama mtazamo wako, wewe kama Simba wa ground, maybe kuna uwezekano wataweza kumng'atua William Samoei Ruto ama hiyo timu bado haijatosha mboga?
Mi kama venye mimi niko ground, kama hiyo agenda yao ni kumake Ruto a one term president, then they should just forget about 2027, because kufanya Ruto one term president cannot be an agenda that Kenyans want. Mkenya anataka kuona gharama ya maisha imerudi chini. Hiyo ndio agenda ambayo Mkenya anataka, kitu ya kwanza. Mkenya anataka kuona barabara zimetengenezwa. Mkenya anataka kuona kuna maji kwa boma yake. Mkenya anataka kuona kuna stima imeunganishwa pale. Lakini to make Ruto one term president cannot be an agenda ambayo Kenyans wanataka. Na kama hiyo ndio agenda yao, then hawawezi kutoa Ruto kwa hii kiti ya 2027. Ruto is going to come back as a president in 2027. Atapiga mpaka 2032. Hii ndio maana unasikia wanasema 10 bila break, lakini kama wataendelea kufanya mambo yao hii ya kumake Ruto one term president as their agenda, they should just forget about it. Na 2020, 2027 wanaenda kuwa opposition, Ruto akiwa rais.
Maybe tukimalizia kabisa, jana tuliona Mheshimiwa William Samoei Ruto aliweza kutupiwa kiatu pale Migori, na wewe umesema wewe ndio Simba ambayo uko ground. Maybe wewe kulingana na mtazamo wako, hiyo incident ambayo iliweza kutokea pale, maybe iliweza kukufikia vipi na ulichukulia vipi wewe kama Simba wa ground?
Okay, kuna video moja ambayo ilikuwa ina trend sana, tuliweza kuangalia, watu wengi waliona hiyo video, but there's another video that I've seen whereby ule mtu ambaye alikuwa ameshika ile kiatu, alikuwa ameshika ile kiatu juu, then kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yake ambapo alipiga ile kiatu ikaenda kwa rais, which is very bad, na kwanza I condemn that. Hiyo ni kurisk maisha ya president wetu, na hatuwezi taka kitu kama hiyo. President is a symbol of national unity na ana deserve ile respect ambaye anahitaji kivyovyote vile, either unamsupport ama humsupport, lazima rais apewe heshima yake kama rais wa nchi hii. So hatuwezi, in fact nakashifu hicho kitendo sana, siwezi support issue kama hiyo, yeah.